Eleweni sasa, yeyote yule ambaye atakayekuwa na tabia ya kufuatilia kasoro za ndugu yake Muislamu, akawa hajakomeka na ujumbe huu, akawa ni mwenye kuendelea na kufuatilia kasoro na aibu za ndugu yake Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tatabaa Allahu auratah, Allah pia naye ataanza kufuatilia kasoro zake, Allah ataanza kufuatilia aibu zake. Waman tatabaa Allahu auratah, na eleweni yule atakayefuatiliwa na Allah kasoro zake, yafdhahu walau fi jawfi rahlihi, Allah atamfedhehesha hata kama atakuwa amejifungia milango yote ya chumba chake na akakaa nyumbani kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anatambua yale ambayo yapo katika nafsi zetu, na yeye ndiye ambaye anatambua yale ambayo tunayadhihirisha. Wewe utakapomfuatilia ndugu yako, Allah tabaraka wa taala pia naye atachukua nafasi ya kuanza kukufuatilia wewe kasoro zako, na Allah akikufuatilia kasoro zako atakufedhehesha wewe, hata kama utafanya jambo ukiwa peke yako, hata kama utafanya jambo ukiwa chumbani kwako, Allah atachukua kasoro zako, atachukua aibu zako, kisha atakwenda kuzianika mbele za watu. Kuna watu tabia zao ndizo hizi. Kazi yake yeye ni kuanza kuchungulia majumbani mwa watu, kuanza kumfuatilia mtu ana nini, amepungukiwa na nini, kisha anakwenda kijiweni, anaenda kuanika mambo yote. Mtu fulani bwana ana moja, ana mbili, ana tatu. Mtu fulani bwana jana amegombana na mkewe. Mtu fulani bwana jana amelala njaa. Mtu fulani bwana yule ni omba omba. Mtu fulani bwana anaanza kuelezea kasoro za mwenzake, aibu za mwenzake. Huyu anamchafulia ndugu yake Muislamu.
ALMUBAARAK Da'wa TV, Da'wa TV, mwanga wa Uislamu.